Kinazungumzwaje? Kimbunga Freddy ni nini?
Kimbunga Freddy ni kimbunga ambacho kilitokea bahari ya Hindi takribani sasa ni takribani karibu wiki mbili zilizopita.
Mm. Mm.
Hapo mwanzoni kilianzia kule maeneo ya bahari ya Hindi karibu na Indonesia. Lakini kimekuwa kikitembea kuelekea maeneo ya Afrika na kilishapiga Madagascar, kiliingia hadi Madagascar.
Mm. Mm.
Kimepiga Madagascar na sasa hivi kimecross Madagascar, yani kimekatiza Madagascar, kiko katika maeneo ya rasi ya Msumbiji.
Mm. Mm.
Kwamba kinaelekea maeneo ya Msumbiji.
Ah.
Kwa maana kwamba kimbunga kawaida huwa kinatokea baharini. Joto la bahari joto la jua linapochoma baharini kwa muda mrefu, kinachofanyika pale kinatengeneza mgandamizo mdogo wa hewa.
Mm.
Unapokuwa mdogo sana ndio upepo unaanza kujizungusha katika mtindo kama coil hivi na kupanda juu, yani ule unyevunyevu unapanda juu na kutengeneza wingu zito kubwa ambalo linatengeneza umeme, radi.
Mm. Mm.
Na upepo wake unakuwa na kasi kubwa sana, takribani hata kilomita 120 hata zaidi ya 120 kwa saa.
Ah.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni ya mgandamizo mdogo wa hewa, kwa maana ni low pressure, ambapo inakuwa na upepo wa kasi sana ambao unapanda juu kwa kuzunguka na kutengeneza wingu zito lenye radi na mvua kubwa, upepo mkali na ngurumo.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Hiyo ndio hali na ni eneo kubwa, sio eneo dogo.
Mm. Okay. Ndo. Mm.
Eneo kubwa inaweza ikawa na ukubwa hata tuchukulie kama Dar es Salaam nzima hii ukubwa wake.
Mm.
Kwa hiyo inaenda inatembea ikiwa baharini.
Ikiwa baharini. Mkiangalia kwenye hizo rada zenu mnakiona kikifika karibu na kwetu?
Hapana, na hii tulishaitolea maelezo wiki iliyopita kwamba maana kumekuwa na romance kabla hatujatoa hayo maelezo kwamba kitakuja East Africa, kitakuja East Africa.
Mm. Nilizisikia zile.
Kimbunga Freddy hakikutarajiwa na hakitarajii kufika maeneo ya nchi yetu na wala hakitarajii kuleta madhara yoyote ya moja kwa moja katika maeneo ya nchi yetu, kwa maana kwamba hatutarajii kuwa na upepo mkali labda baharini au madhara makubwa yanayoweza kusababishwa na kimbunga Freddy.
Mm. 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 Mm.
Kinachofanya tu sasa hivi ni ile kuvuta upepo wenye unyevunyevu, kwa sababu kunapokuwa na kimbunga sehemu, upepo kutoka pande zote zinavuma kuelekea pale kimbunga kilipo.
Mm.
Kwa maana hiyo kuna upepo unaovuma kutoka misitu ya Kongo inaelekea katika kimbunga kilipo ambapo ni maeneo ya Madagascar sasa.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu inakatiza katika maeneo ya nchi yetu, upepo huu unakatiza katika maeneo ya nchi yetu, ndipo tu kutakuwa na ongezeko la mvua hususan katika maeneo ya magharibi na yale ya kusini mwa nchi yetu, lakini hakuna madhara ya moja kwa moja yanayoweza kusababishwa na hichi kimbunga Freddy.
Mm. Mm. Kwa hiyo sisi tupo salama.
Tupo salama kabisa, na vile vile nichukue fursa hii kwa maana kwamba taarifa yoyote inayohusiana na masuala ya hali ya hewa inashauriwa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania tu na si kwingineko.
Mm. Mm.
Kwa maana kwamba kumekuwa na vyanzo mbalimbali vinavyotoa taarifa tofauti tofauti za hali ya hewa zinaleta mkanganyiko kwa jamii.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kupata uhakika wa taarifa hizo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kabla hazijasambazwa kwa jamii.
Kwa hakika. Mm. Katika hilo pia la kutoa wasiwasi, kulikuwa kuna tuko tunafuatilia bado taarifa za Uturuki na tetemeko la ardhi na nini. Tukapata pia taarifa kuna story kunatembea kwamba Dodoma sijui wameona mtikisiko kidogo.
Wasiwasi kutokea Dodoma.
Mnahusika na haya kutazama ni kiasi gani unaweza kupata madhara ya matetemeko?
Mamlaka ya Hali ya Hewa haihusiki na masuala ya tetemeko la ardhi.
Haihusiki. Mm.
Mamlaka ya Hali ya Hewa inahusika, hatuwezi kuongea chochote.
Hata hamshauri chochote, hamuoni, yani hamwezi kuona husika.
Kuna mamlaka husika zinazohusika na masuala ya matetemeko ya ardhi yanayotokea ardhini.
Mm.
Sisi tunahusika na angani na baharini.
Angani na baharini.
Anga na bahari. Huko chini ya ardhi kuna ni sekta nyingine au kitengo kingine kinachohusika na masuala ya watu wa jiolojia ndio wanaohusika na masuala ya tetemeko la ardhi.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Sawa sawa. Ukimsikiza Bi Rose, ukimsikiza na kumtizama, unaona ni athari ya utaalamu.
Mm.
Lazima kuoneshe bahari na upepo unakovuma kukutana katikati.
Na upe.
Sasa.
Sawa, nadhani taruhusu maswali.
Moja kama simu moja, simu moja, pokea simu moja, tusome na ujumbe hapa.
Tupite na jumbe mbalimbali.
Tupite na jumbe. Unaweza kutupigia simu kupitia 065.